Karibuni Arusha kwenye mafunzo ya tatu ya BESPOKE yanayoandaliwa na kuratibiwa na Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Kama mnavyofahamu, hii ni mara yetu ya tatu kuandaa mafunzo haya ambayo ni ya kila mwaka, ambayo tunapata nafasi ya kukutana mawakili wa serikali, kukumbushana na kupeana ujuzi mpya kwenye baadhi ya mambo ambayo yanaendelea sasa hivi. Tunajua kuna mabadiliko mengi ya kisayansi na kiteknolojia, tuna mabadiliko ya sheria, lakini kwa mwaka huu tunajua kwamba tunaanza sasa kuitekeleza dira ya 2050.
Mafunzo haya yatajikita katika maeneo matatu aliyoyataja na yatafanywa kwa muda wa siku 3 na yatahusisha jumla ya sessions 11 katika maeneo mbalimbali ambayo kama ilivyo kwenye kauli mbiu yetu, sessions hizo zimejikita katika kuwajengea uwezo mawakili wa serikali ili kuweza kuchukua nafasi zao stahiki katika kusimamia na kuhakikisha tunakuwa na uelewa mzuri ili kuweza kutumia elimu yetu ya sheria katika kuongoza na kuweka misingi ya utekelezaji wa dira yetu ya 2050.
Hapa leo katika jiji la Arusha kwa ajili ya ufunguzi wa awamu ya tatu ya mafunzo ya mawakili wa serikali na maafisa sheria wote katika utumishi wa umma kwa mwaka huu wa 2026. Kwa furaha isiyo kifani na kukaribisheni sana, karibuni sana. Kwa kweli, kwa namna ambavyo mada zimeandaliwa, nina imani kabisa kama utakuwa na utulivu utaondoka ukiwa umebadilika sana. Mwenyezi Mungu akatujalie tuwe na utulivu. Mwenyezi Mungu akatujalie tuweze kupokea vizuri, na tutakaporudi katika maofisi yetu turudi na hamasa ile stahiki ambayo tunayo itarajia. Niwashukuruni sana kwa kunisikiliza, na baada ya kusema hayo nitamke rasmi kwamba mafunzo yetu haya ya tatu, yaani Third Annual BESPOKE Training for State Attorneys, yamefunguliwa rasmi.